Mimi naitwa Manju Mrisho MPOTO.
Manju, nilitamani kufahamu mara ya mwisho kuongea na marehemu mama yako kabla ya kifo chake ilikuwaje?
Nakumbuka simu ya mwisho nilikuwa kazini. Alinipigia simu akaniambia, kwa sababu yule mimi ni kama mtani wangu, mshauri wangu, pia ni kila kitu kwangu, ambacho kuna kitu hata kwenye mambo ya mitandao unakuta labda nikipost, ananiambia bwana, iko acha usiposti, hakijakaa sawa, futa, iko nini, achana nacho. Kwa alikuwa ni kama mshauri wangu. Simu ya mwisho nakumbuka alinipigia akaniambia, mwanangu nakupenda sana.
Na hiyo ilikuwa kama siku ngapi kabla ya kifo chake?
Ilikuwa ni kama siku mbili kabla, nakumbuka ilikuwa ni usiku. Alinipigia akaniambia, mwanangu nakupenda sana. Na pia tulipanga nije nimuone, alilazimisha sana nije. Pia kazini kule alinilazimisha sana niombe ruhusa imradi nije nimuone. Ila mimi kwa kuwa na kazi nikaa nimepanga tarehe labda 20 na ngapi hivi nije nimuone. Ila nakumbuka neno lake la mwisho aliniambia ananipenda sana. Hivyo kwa sasa hivi naona umuhimu wake, kwa sababu naona kama kuna gepu katika maisha yangu.
Leo ni siku ya pili tangia tumpumzishe marehemu mama yako. Hali ikoje kwako wewe na mdogo wako kama familia, lakini mnapomuona baba yenu Mrisho MPOTO?
Hali kiukweli, hali ni nzito. Kama unavyoona nyumba hiyo ina kumbukumbu nyingi sana. Isitoshe kuna mavazi, vitu mbalimbali. Yaani of course, yani kuna vitu vingi vipo pale. Tunafanya tunamkumbuka sana. Ila pia nataka niwashauri wenzangu au watu kwa ujumla kwamba kama mamako yupo, mpende sana. Yaani usije ukamdharau, ukamtukana, ukamkejeli, kwa sababu mama ndo kila kitu. Kwa sasa hivi mimi natamani niite mama, ila Mungu ndo hivyo kashaamua la kwake, hatuwezi kupinga.
Pole sana. Umati wa watu ulikuwa mwingi sana ambao ulikuja kwa ajili ya kuwafariji familia, ulikuja kwa ajili ya kumkimbilia baba pamoja na watoto hapa kwenye familia. Wewe kama kijana wa Mrisho MPOTO, umejifunza nini baada ya kuona umati mkubwa kama ule ambao umekuja kwa ajili ya kuwafariji siku ya msiba wa marehemu mama yako?
Mimi nimejifunza mengi mengi sana. Pia nimejifunza kuishi na watu, japokuwa mamangu alinifundisha sana, cha kwanza ni kuishi na watu vizuri. Aliyakuwa nimeona watu wamekuja wengi, ina maana mamangu ni sehemu ya watu. Aliishi nao vizuri, watu walikuwa wanaona umuhimu wake, kwa sababu kifano mtu kifano kama unaishi maisha fulani ya kipekee yako kibinafsi, naamini hata kwenye msiba wako watakao kuzika ni wachache sana. Hivyo mimi pia nashukuru na nawapa shukrani wote walotoa pole zao, walokuja, pia ambao walitamani kufika wakashindwa, marafiki zangu, yani taasisi zote pia nashukuru sana kwa tumeona uwepo wao kiimani pia na kuwepo hapa, meseji zao tunaziona, ujumbe wao tunauona, ya hivyo.
Labda neno lako la mwisho kabisa, na tarehe 23 ya mwezi ujao imetajwa ndio siku ya hitma ya marehemu mama yako. Ongea na marafiki, ongea na ndugu, jamaa na majirani, chochote kile ambacho unataka kuzungumza kuhusiana na msiba huu mzito ambao upo kwenye familia.
Mimi kikubwa kwanza ninachotaka kusema ni shukrani. Nawashukuru wote, mtu ambaye alihusika kivyovyote kwa ajili ya kumpumzisha mama yangu. Nawashukuru sana, waendelee na ushirikiano huo huo, sio kwangu tu, kwa wengine, kwa sababu yeye ametangulia, sisi tutafuata. Hatujui nani atafuata, mimi, wao, nani. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo. Pia kingine nashukuru Mwenyezi Mungu, mamangu pia alikuwa ni mtu wa dini sana.
Alitufunza mimi pamoja na mdogo wangu. Pia kwa upande fulani nafurahi kwa kuwa mamangu kabla hajafariki alikuwa anatamka kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Alitamka kalima hiyo na alikuwa aachi kutamka mpaka anamwambia baba aende nje akamsubiri, akusahau kutamka hiyo kalima. Kwa hiyo mimi naamini ni mmoja wao katika pepo za juu inshallah, amin.
Mungu amlaze mahala pema peponi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.